Hoho ni zao la jamii la pilipili isiyo kali. Tunda lake ni nene kiasi la duara. Hoho hutumika katika kutengeneza rangi za asili za vyakula ambavyo kwa sasa hupendwa zaidi kuliko zile zinazotokana na kemikali, na pia huongeza ladha na harufu katika vyakula. Hivyo hutumika katika viwanda vya kusindika vyakula kwa mapishi ya nyumbani.
The 15th June na imenitake 2 months to harvest. Niko na two types, kuna hybrid na kuna local. Local imenichukua 2 months 2 weeks. Hybrid ni 2 months exactly. Nika harvest na ni mzuri, si mbaya.
Fuza wa vitumba kuoza mizizi, mnyauko wa majani ni kati ya changamoto kuu kwa mkulima, huku wengi wakikadiria hasara. Hali ngumu ya maisha ambayo imechangia bei ghali ya pembejeo za kilimo kwa sekta ya kilimo.
Challenge za kulima pilipili hoho moja ni challenge ya madawa. They are very expensive, especially za baridi na za wadudu. Kuna wadudu waharibifu sana kama wenye umeona kwa shamba, kuna mite na kuna thrips. Wote ni wanakula pesa mzuri sana by the time you eliminate them, and the control pia ni expensive. Yeah.
Labda wezi, kuna wakati unaweza kukuta watu wanaweza kuingilia, haina madhara na wadudu wengi kama hii mimea nyingine. Hiyo at least ni afadhali kwa kuhusu upande wa wadudu.
Soko la hoho lipo nchi nzima katika masoko makubwa na hata magenini. Hoho hutumiwa zaidi kwa kiungo cha kupikia mapishi mbalimbali. Aidha, tatizo kubwa wanalokabiliana nalo wakulima ni kutokuwa na soko la uhakika ndani ya nje ya nchi. Mazao huweza kuoza shambani au njiani kutokana na tabu ya usafiri, hasa vijijini ambapo mvua zikinyesha barabara hazipitiki kwa urahisi.
Shida nyingi. Kwanza kiafya inakuwa recommended hata kwa hospitali. Unakuta hata wakati mwingine hata naambiwa nipeleke mahali kama ni shule na kadhalika. Kuna watu ambao wanaitisha kwa sababu huwa inasaidia sana katika afya ya mtu. Ya mmoja unaweza kutoa hizo sasa, ukichuna wakati huu, after some time hata unaweza kuendelea kwa mwaka mzima ukiendelea na kuchuna tu zile ambazo umepanda huo mwaka. Kwa hivyo iko na faida na kuna watu wengi ambao sasa wameizoea. Pale mwanzo mwanzo kuna watu wengine hawako wanaitaka, hawako wamezoea jinsi inaweza kutengenezwa.
Kujitosa kwa kilimo hiki, Patrick anasifia jinsi amekuwa msaada kwa kijiji kwa kuwaajiri wanakijiji hiki ambao kila siku hupata pesa za kujidumu kimaisha.
So far nimeajiri, niko na wafanyikazi wanne. Niko nafanya, kuna wale wawili ambao ni casuals na kuna wawili ambao ni almost every day monthly. Ya, hawa wawili wanakuja kuvuna, time ya kuvuna ikifika, time ya dawa ikifika wanakuja wanaenda, time ya maji mmoja anakuja. Kuna wale ambao wawili wanashinda pale kwa shamba wanaangalia the way shamba hiyo kuna manager na kuna mfanyikazi. Then kuna hao wawili casuals. In total four. Yeah.
Kwake Mwalimu Patrick anashauri mkulima anaye hamu ya kuzamia kilimo hiki kujitosa, kwani gharama na changamoto zake ni finyu.
Alright, comparing sukuma wiki na pilipili hoho, I would advise farmer choose pilipili hoho kwa sababu pilipili hoho iko na mazao mengi na pia iko na faida nyingi, pia iko na pesa mingi kuliko sukuma. That way. Vile vile huwezi linganisha pesa ya sukuma, pesa ya pilipili hoho na pesa ya mahindi. Mahindi utavuna once, imeisha. Pilipili hoho utavuna every week or after 10 days. Itategemea na mbegu ambayo umepanda. Isipokuwa kuna challenges kiasi.
Brian Nzioki, makala ya Kilimo na Undugu.